Focus. Hata mtu yoyote, hata kama unavuta, unatumia ni hata wale wako kwa drug addiction. Najua kuna wazazi wengine wameshindwa na watoto wao. Bwana asifiwe. Stop focusing kwa counselors. Focus kwa word.
Amen, amen. Powerful, powerful brother.
Wahubiri ni wengi hapa. Kuna mmoja wao hata sitamwambia inue mkono ama nini. Alikuwa mlevi wa walevi.
Hapa tu, ako hapa.
Hapa hapa tu. Huyu hata ndo alifanya Yesu akufe siku tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ule anaishi, ana swim. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alipoanza kujengwa kwa hii neno, hizo vitu zilimtoka. Sasa ni mhubiri. Sasa yeye ni mhubiri kabisa.
Imagine, praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sikudanganyi, utaanza kuona vijana wengi wahubiri wanachipuka kabisa, wengi sana kabisa, in Jesus name.
Oh God, in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. By the way, nipatie mchungaji, lakini naona wakati umeenda, sitaki ku nini. Mchungaji, wacha nikupatie kama maybe oh, swali moja.
Tutakuja tena.
Kuna swali ama comment moja? Oh yes. Nilijua lazima uongee.
I'm just like from a place of asking.
Ninataka kuuliza.
Our brother asked a question about mtu akibatizwa. So I really don't know ubatizo gani alimaanisha.
Wacha nikusaidie, alikuwa anamaanisha nini? Unajua mahali tumetoka kulikuwa na hiyo jambo la backsliding. Amen. Amen.
Amen.
Kuna ile bado shida ya watu ambao wanafikiria watu huwa wana backslide na wanarudi kwa shetani. Hawajaelewa kabisa mtu akizaliwa na Mungu amezaliwa vipi na forever you are born again. Bwana asifiwe. Amen. Amen imekwisha. Ama ni kwa sababu si mimi nilikuwa nahubiri. Kwa hivyo kuna jambo nimeambia mchungaji tu pale, nikamnong'onezea, nikamwambia kuna kazi ya kufanya.